Je, mambo vipi, inakuwaje? Yes. Na leo narudi tena kuwaeleza sasa, kuwaletea hii ni story nyingine sasa imechukua nafasi katika mitandao ya kijamii. Na hapa ni hapo baada ya Diamond kuposti haya yafuatayo. Yanaonyesha ni Zuchu na Diamond wameachana rasmi. Na hii nakusomea ni kutoka katika Insta story yake Diamond Platnumz. Akiweka wazi kwamba nakusomea, from today on ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single, na I am single kaiandika kwa herufi kubwa, sio hata kama ni vipi uelewe, yani I am single, sideti wala sina mahusiano na mwanamke yeyote, hivyo nisiwekwe na mwanamke yeyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudeti ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as always do. Yes, akaweka vimoji fulani hivi vya hivyo. Nadhani unaweza ukaona hapo ni namna gani alivyowaweka wazi na kuwaelezea sasa muweze kujua. Pengine labda najua kuna mliofurahi, lakini pia kuna ambao hamjapendezwa na hichi kitu. Kama ulikuwa ni shabiki mkubwa wa Ilkapo na ili penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, sasa kwisha habari yake. Lakini pia wewe kama ulikuwa upendezwi, labda unasema waendani nini vitu kama hivyo, huu ndio muda wako sasa wa kuchoma nyama. Kuna watu mtachoma nyama bwana. Kuna watu wameshajipanga kuchoma nyama kwa ajili ya ili penzi kuvunjika. Of course sio kwamba unaweza kufanya kila kitu watu wakapenda na vitu kama hivyo. Na hili cup na hii couple watu wengi walikuwa wafurahishwa nalo na wengine wanafurahishwa nalo. Kwa hiyo hivyo kuanzia sasa hivi rasmi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hawapo wote. Chochote kinaweza kikatokea. So kama wewe hivyo, nipende kuambia tu kwamba ni hayo, na usiache kufuatilia katika kurasa zetu za kijamii NILIJUA TV, lakini pia acha comment yako hapo chini. Una maoni gani kutokana na ile penzi kuvunjika? Hebu tuambie hapo chini una maoni gani? Yeah, asante.